Kwa jina naitwa Kisa Joshua Mwangasa, ni mmojawapo wa wanufaika wa programu ya Mheshimiwa Rais ya kurudisha watoto wa kike mashuleni wale ambao walikatisha elimu yao. Mimi na pamoja na wenzangu tumenufaika sana kutokana na programu hii kwa sababu ni kitu ambacho tulikikosa katika umri mdogo ila kimerejeshwa kwetu. Mojawapo ya changamoto ambazo nimezipata kipindi ambacho nilikatisha masomo yangu ni pamoja na kubeba ujauzito katika umri mdogo, kukumbana na matatizo tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti kama vile kukosa msaada na pia kukosa elimu. Ila kupitia fursa hii na programu hii nimeweza tena kupata ile elimu ambayo nilikosa, nimeweza kufaidika, kujuana na marafiki wengi na tumenufaika sana kwa kuwa tumepata kila ambacho tulikikosa na tunaamini tutafanya vizuri zaidi na kumfurahisha.
Jina langu naitwa Angel Hashim Sospita kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni mnufaika wa hii programu ya Mama Samia ambayo imetekeleza Turudi Wasichana Shuleni Tuweze Kuendeleza Ndoto Zetu. Mimi nimeishia form 1 ambapo ilikuwa 2019. Changamoto ambazo nimezipitia mpaka zikapelekea nipo nikawa siendi shule, ni wazazi wangu waliachana, kwa ikawa ni sababu ya mimi kutoenda tena shule, ndoto zangu zikaishia njiani. Naamini naweza kufika mbali kupitia hii program. Ninawasihi wasichana wenzangu tusikae nyumbani, tukimbilie fursa, tukimbilie program ambayo Mama Samia kaianzisha. Tunaamini kwamba sisi wasichana tunaweza, na endapo tukiamini kwamba tunaweza, tunaweza kufanya vitu vikubwa sana, na pengine tukawa hata kama Mama Samia alivyo leo.
Naitwa Margaret James Rushonisha, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, niko kozi ya BSD Bachelor mwaka wa pili. Nashukuru serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, ni serikali ambayo haina ubaguzi, imeweza kutusaidia sisi ambao pia tuna matatizo ya uoni hafifu, imeweza kutuajiri. Lakini pia nashukuru kwa kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wameweza kunichagua na kunidaili kujiunga na chuo bila ubaguzi wowote.
Awali nilikuwa na tatizo la kutokusikia vizuri, na napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita iliweza kunisaidia na kunipa msaada kupata matibabu ya upandikizaji wa ngoma katika nchi ya India, na baada ya hapo niliweza kurejea salama na kuweza kusikia. Na pia napenda kuishukuru kwa kuweza kunipa nafasi tena ya kuweza kuendelea na masomo, kujiunga na taasisi ya elimu watu wazima, kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa kutokana na kutokusikia. Kwa hiyo nikasema kwamba sitaweza kusoma kutokana na ile hali, lakini kupitia msaada huo umeniwezesha saizi naendelea na masomo vizuri. Mwaka wa kwanza nimeumaliza salama na mwaka wa pili pia naendelea masomo vizuri. Pia napenda kuishukuru Taasisi ya Elimu Watu Wazima, walimu wanaweza kunisaidia vizuri kuendelea na masomo yangu.